إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Naam, taban kwa kweli katika mhadhara wa shekhe bado hatujakuwa na taaliki ya mwisho, kwa sababu ameweka tu ile hali ya kukutayarisha ili kesho uje kusikiliza yale maudhui yenyewe hasa halisi kuhusu kama alivyoelezea, na natumai ya kwamba mmefaidika chochote na Allah akipe taufiki kile ambacho mlichofaidika nacho. Mimi kwa upande wangu napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Sheikh Abu Khawla kwa sababu ni jambo ambalo linagusa jamii, kwa hivyo halikuwa sahihi linyamaziwe, na hii ndiyo manhaj ya salafi. Ikiwa kutakuwa kuna shubuhati zozote lazima zijibiwe kwa mujibu wa dalili. Ila mimi labda ningemuomba tu shekhe katika maandalizi yako ya mwisho, ikiwa ni kesho, kuhusu huyu Dr. Sule ambaye nafikiri ndio alotukutanisha hapa. Ulimtaja mmoja hapa anaitwa Yusuf Diwani, lakini huyu Yusuf Diwani ukaelezea kwamba kidogo inaonekana kuna ile afya ya kiakili siku hizo wanasema. Sasa huyu Dr. Sule ulipozungumza kwamba ati anasema sauti katika hizi simu hizi kuna nyota na hash, ambazo sasa hapa kuna asili ya majini wanachukua sauti. Ikiwa mtu anataka kuongea hapa kutoka Uingereza, atumia hivyo. Sasa mie hapa ndo kidogo nimeshtuka pakubwa kabisa kwa sababu sisi hatukuogopa umande, tulipenya penya hivyo katika baadhi ya shule. Sasa tulipofika elimu ya sekondari kuna somo linaitwa physics, na ukisoma physics kuna topic ya sound. Sasa tunaambiwa kwamba ni sound ni type ya energy ambayo inafanywa na vibration, na hizi vibration zina create waves. Kwa sound inasafiri kwa mfumo wa mawimbi, tofauti na mwanga. Mwanga unasafiri moja kwa moja. Sasa sijui huyu Dr. Sule ndo hapo sasa ndo sasa uje kutupa fafanuzi, hii dokta ni dokta ya nini? PhD ya nini? Sijui kama utafanya jarha taadili Sheikh. Maki mwisho tutakuja kuwa hapa ndugu zangu Waislamu, kama ndugu zetu wa Kenya, kuna pasta anawaambia watu kwamba mkitaka kwenda mbinguni msile, wamekufa wengi. Sasa mwisho itakuwa tutapelekwa huko. Dr. Sule kasema, lakini ni kweli dokta, halafu umetufahamisha kwamba huyu ni mchawi kumbe. Sasa mimi labda nahisi hili swala la kumita dokta ili tuliangalie ni dokta kweli. Nafikiri ombi langu Sheikh utalifanyia Sasa kama ni dokta ya mitishamba, yani ndio tunataka tujue kwamba ni dokta wa sampuli gani, kwa sababu kuna tiba asilia, alafu kuna tiba siku hizi wameipachika sana, lakini si sahihi, tiba ya kisunna, yani kila tiba ya kisunna, tiba ya kisunna, tiba ya kisunna, sijui nini wanaita mwani, tiba ya kisunna, sijui alkasusi, tiba ya kisunna. Basi nafikiri kesho tujiandae mapema kwa ajili ya kupata fawaidi za shekhe katika mada hii. Akulu hadha wastaghfirullah li wa lakum. Tujitayarishe kwa ajili ya swala ya Isha.